Madarizeni ya mali za Afrika yanavyonufaisha Ulaya. Bara tajiri katika wimbi la umasikini na ni bara kubwa katika maradhi makubwa, rushwa pamoja na mifumo ya uongozi. Ghana, mzalishaji wa kwanza wa dhahabu ya bara la Afrika, 98.3 ya madini hayo ni milki ya wachimbaji wa nje. Mafuta yote katika taifa la Obiang Nguema Mbasogo Guinea ya Ikweta ni mali ya matajiri wa kigeni na watawala. Kipato cha mwananchi ni chini ya dola 2. Kila baada ya dakika moja, dola 5 ya Amerika inaondoka katika mafuta ya Angola. Sudani Kusini ni zaka la damu. Sauti kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania, inapokaribia kuwa darasa kwa Afrika.
We imagine kutoka kwenye share ya 0 mpaka ukapata 16%, lakini pia faida itakayokuwa inapatikana ni 50-50. Ni ushindi mkubwa kwa maendeleo, lakini ni ushindi mkubwa kwa pande zote mbili, kwa upande wa Barrick na kwa upande wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa na mimi namshukuru sana Mungu. Napenda kuhakikishia Barrick na wawekezaji wengine kote duniani, Tanzania is the best place for investment. Tanzania is the best place for investment. Na hasa kwa sababu Tanzania is a rich country and it's true that we really need to share this on the win-win situations.
Tafsiri ya haraka na ya kasi ya hotuba ya Rais Magufuli ni leadership and powerful president across African continent.
Very strong leadership kwa sababu kuyasimamia mambo ambayo aliahidi katika wakati wa kampeni kabla hajaingia kwenye madaraka, na mengi aliyoyaahidi wengine tulikuwa tunadhani kwamba haya mbona magumu sana, kweli ataweza kutekeleza, lakini ameweza. Na alipoingia tu umesikia hata Profesa yule Lumumba wa Kenya alisema Magufulication, kwamba ilikuwa ni kama falsafa mpya ya uongozi katika bara la Afrika. Kiasi cha kwanza alipoingia tu kusema kwamba viongozi wote wasiende nje mpaka wapate kibali chake binafsi ama cha katibu wa ofisi ya rais. Na kutoka Novemba 15 mpaka tuseme mpaka mwaka 2016, hata katika nini ya Benki ya Dunia imeonekana dhahiri kabisa kwamba Rais Magufuli alikuwa ameokoa shilingi dola milioni 400 takriban na 30 kwa kuzuia ndani ya mwaka mmoja. Hizo pesa zilikuwa zikitumiwa na viongozi elite, wale viongozi wakubwa kabisa katika kusafiri kwa madege makubwa haya katika first class na nini. Nchi ilikuwa haifaidiki kitu chochote. Kwa hiyo kwanza kuweza kusafisha ile safu yake ya uongozi na kuwatoa vigogo halikuwa jambo rahisi, na viongozi wengi katika bara la Afrika wengi wakiingia katika madaraka wanakuwa na kuoneana haya. Magufuli kwa sababu aliamua kabisa kwamba anataka pesa hizo zitumike katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya na katika kuondosha umaskini kwa wananchi wanyonge. Kwa hiyo hiyo ndio very strong leadership.
Mungeweza mkasema tunatumia force, lakini sina uhakika kama mungeichimba hiyo dhahabu. Sina uhakika. Lakini mmetumia busara, that's very good. Na mimi nataka kuhakikishia serikali yangu itatoa cooperation kubwa sana kwenu. Vyombo vya ulinzi vitahakikisha kufacilitate shughuli zenu ili mchimbe sawa sawa, mpate faida na sisi tupate hiyo faida, maisha yaende on a win-win situations. Na ndio maana nimesema hata yale makontena tuliyoyashika sasa mfanye utaratibu mzuri, yarudi kwenye kampuni ya TWIGA, mtafute wateja. Ninajua yalikuwa tayari yameshauzwa na mteja yupo, pamoja na story kwamba zinapelekwa kwenye kuyeyushwa. It was not true.
Yalikuwa yanauzwa yakiwa bado huko, na mnunuzi ninamjua na alikuwa ameshalipa percentage fulani. Sasa kwa sasa hivi huyo mnunuzi kama anataka kuja kununua anunue.
Unadhani viongozi wa Afrika wana nafasi ya kujifunza sasa kutoka yaliyotokea Ikulu ya Dar es Salaam?
Hakika kabisa, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika zimeonekana kama zimeshindwa katika kutetea rasilimali za nchi ziwe na faida kwa wananchi, hasa katika baada haya ya mambo ya kusema mambo ya globalization ambayo yalifungua zaidi milango ya biashara kwa nchi za magharibi, na tangu kufa kwa mvutano kati ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo viongozi wengi wa Kiafrika walikuwa na falsafa ya kleptocracy. Kleptocracy ni kama vile wanasema udikteta, lakini si udikteta tu, lakini ni hali ambayo ya viongozi kushirikiana na mataifa makubwa katika kufanya hujuma katika rasilimali za nchi, ambapo wananchi wa kawaida wamekuwa hawafaidiki. Na hiyo tumeona katika nchi kama wakati wa Mobutu Sese Seko, tumeona wakati wa kina Suharto, tumeona mpaka hivi karibuni katika utawala wa Equatorial Guinea, pamoja na kwamba ni nchi ambayo katika Afrika inaongoza kwa kuingiza fedha za kigeni, lakini wananchi bado ni maskini. Na ukiangalia katika takwimu inaonekana kwamba mtu wa Equatorial Guinea, mwananchi wa kawaida, mapato yake ni takriban dola 3,000, lakini wako chini ya dola 2.
Obstinate, stubborn, obscurantist. Obstinate, stubborn, obscurantist. Lakini hawa wawili wamekuwa ni waungwana. Mheshimiwa Rais, mazungumzo haya hayakuwa mepesi, lakini hawa ni watu waliokuja wakiwa wamedhamiria tumalize jambo hili.
Mikataba hii aghlab sana huwa inawanufaisha sana viongozi wa Afrika pamoja na familia zao na washirika wao wa karibu. Unapata picture gani kwa zile kauli ambazo zimetolewa na mmoja kati ya wasimamizi wa upande wa Tanzania, Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi?
Inaonyesha ni namna gani ambapo wenzetu wa mataifa yaliyoendelea ama haya makampuni makubwa, wanasema multinational companies, ambayo yamejijenga katika kleptocracy, yani katika kuwanunua watu na katika viongozi na katika kujinufaisha. Kwa hiyo utaona kwamba ugumu wa lile jambo, uzalendo unatakiwa, kwa sababu wale wanapokuja wanakuja wakiwa tayari wameshajiweka katika nafsi zao, katika akili zao kwamba sisi tunakwenda kwenye shamba la bibi.
Ingawa majadiliano yalikuwa ni ya mapema, lakini saini ya mikataba 9 kati ya Watanzania na wakubwa hawa wa biashara ya madini duniani inafikiwa wakati Tanzania ni mwenyekiti wa SADC. Labda ni nuru kwa raia zaidi ya milioni 400 wa nchi wanachama wa eneo hilo, lakini pia ni nuru ndani ya weusi katika bara jeusi. Mabingwa wa mambo wanaarifu ya kwamba ukiondoa wapigania uhuru wa bara la Afrika, sauti ya hivi karibuni ambayo ilikuwa ikiisemea Afrika dhidi ya Magharibi ilizima karibu miaka 6 iliyopita. Hapa walikuwa wakimwainisha Nelson Mandela. Lakini je, hii ni sauti mpya ya kuisemea Afrika, na mara hii ikitokea mashariki ya bara? Kazi hii imesimamiwa na Zaituni Mkwama, na mimi ni Marin Hassan Marin, na hapa ni Dar es Salaam.